Zaidi mitandaoni. Huyu sio mwingine anaitwa Feisal Salum. Feisal Salum bwana ameonekana akiwa na JONAS MKUDE katika hoteli moja siku mbili zilizopita, wakiwa wanapiga stori mbili tatu, akimwambia kwamba mipango iko vipi. Je, Feisal Salum ataweza kuondoka? Watu walikuwa wana shauku sana, anaweza akaondoka akaenda Azam au Singida Big Star au akabaki Yanga. Hivyo imewekwa kama question mark, huyu mchezaji mbona haeleweki, itakuwa vipi? Je, watafanya vipi? Lakini kaka wa Feisal mwenyewe tumfutie subira, ametuambia kwamba siku mbili hizi anaweza tukafanya naye mahojiano naye akaweza akatupa majibu ya usahihi kuhusu mchezaji huyo Feisal Salum Kinara. Lakini za ndani kabisa kwamba fitness yake, kocha alimwambia kocha Nabi kwamba fitness yako haiko vizuri sana, lakini spidi imepungua, kiwango chako kivyo vile vile unacheza vizuri, lakini spidi imepungua kutokana hauna accurate ya game nyingi. Kwa hiyo tutegemee Feisal Salum kurudi Yanga, maana Profesa Nabi mwenyewe sasa hivi hayupo, au tumuone ikisimama, ana yupo zake Zanzibar, anaongea na mzenji huyo Mzanzibari huyo Feisal Salum kwamba hawezi kurejea kikosini hapo, hawezi kuitumikia timu ya wananchi kikamilifu. Huyo sio mwingine anaitwa ni Feisal Salum Abdallah ambaye ni mchezaji wa Yanga Africa, aliweza kuchukuliwa kule JKU kupitia mashindano ya Mapinduzi Cup na akaweza kuja pale Jangwani mpaka hivi tamati. Na kuhusu kesi zote, hii kesi inashindwa kuamuliwa kwa sababu mwenye haki ni Yanga African, ni ana asilimia zote za kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko labda au vipi kutokana na mabadiliko ya maamuzi ya huyo mchezaji huyo Feisal Salum. Kumbuka tulikuwa tuna JONAS MKUDE, lakini pia na Feisal Salum Abdallah haya ambaye anatarajiwa kurejea kikosini hapo kwa muda mfupi. Baada ya hapo hawezi kuondoka. Kwa Profesa Nabi anamwambia njoo, wakati huu mfupi ni wakati wako, ni muhimu sana, unaweza ukapata vilabu bora zaidi kushinda hivyo unavyoving'ang'ania. Huyo ni Profesa Nabi akiwa anazungumzia hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna taarifa ambayo nakudokeza kidogo, nisiweze kukuacha hivi hivyo wana michezo, kwamba Dickson Job anatarajiwa kwenda Simba. Hizi habari sio za kweli. Tunajua kabisa Dickson Job aliweza kusaini mkataba wake mpya wa milioni 70. Huo mkataba aliweza kusaini, yani saini yake ilikuwa inahitajika, aliweza kupewa milioni 70, hakutumiwa benki wala hakufuatwa sijui nini nini cheki nini, hila hela hadi ikiwa mezani, tia saini yako uweze kubakia kuitumikia timu ya wananchi. Lakini ukiachana na Dickson Job, kuna mchezaji ambaye alosajiliwa kwa sirisiri ambaye sio mwingine tunamjua Philips Kizumbe ambaye alitokea kule TP Mazembe. TP Mazembe bwana ameweza kupokonywa tonge mdomoni, wanaonewa licha ya kufungwa bao 1-0 kule nchini Kongo Lubumbashi, lakini pia wameweza kupokonywa na mchezaji huyo Philips Kizumbe. Bwana, hii ni One Touch TV. Ni mimi mwanahabari wako, wananitambua kama Mr. One Touch. Tunakupa habari za ukweli na uhakika, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii na kuacha comment yako. Unatokea mahali gani na sehemu gani, lakini sehemu ya notification hakikisha iko honi ili uweze kupata. Watu wengi sana wanasema notification, mbona mimi nimesubscribe notification sipati? Cha kufanya unabidi ufanye kitu kimoja tu. Ukishabonyeza pale kuna sehemu moja hivi imeandikwa kengele fulani hivi, ikiwa kama imeonyeshwa kama alama ya kufunga na kufungua. Hivyo ukibonyeza pale atakuja maneno personal, private, no nini nini, lakini kuna vitu vingine ambavyo kuna kitu hapo juu kimeandikwa all, kimeandikwa all notification. Hivyo utabonyeza hiyo neno all notification, hapo ndo utaweza kupata habari zetu kwa uhakika pale ambapo tunapoposti. Bwana, hii ni One Touch. Huhali gani mpenzi msikilizaji wa One Touch TV? Leo tuko na habari exclusive kweli kweli. Kumbuka sisi tunakupa taarifa zile ambazo zenye ukweli na uhakika. Hatufanyi zile habari kwa ajili ya kupata viewers, tunakupa zile habari ili Uelimike ili upate updating za kimichezo kuhusu timu yako au chama fulani kama mdau wa michezo. Hii ni One Touch TV, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Tunaendelea katika jambo ambalo limetufanya mpaka hii leo tupo. Tuna mchezaji kiungo namba 6 Mtanzania, alikuwa anategemewa kweli kweli katika nchi hii, hususan tukiwa tumeenda katika masuala mazima ya kimataifa, nikimaanisha timu ya taifa, Taifa Stars. Huyu si mwingine ni kiungo pale wakati ambaye alikuja kutolewa na nafasi yake kutokana na wachezaji mbalimbali, kutokana na sehemu yake ya klabu hiyo wanacheza watu wengi kweli kweli. Huyo sio mwingine, anaitwa ni JONAS MKUDE. JONAS MKUDE bwana ameamua kufunguka yeye mwenyewe kwamba yuko radhi sasa hivi timu yoyote ikimuhitaji hawezi kuondoka klabuni hapo, maana benchi amelichoka muda wote yuko benchi. Kwa hiyo amefunguka yeye mwenyewe live kwamba anahitaji kuondoka, na nitakuachia clip moja ambayo inazungumza akiwa yeye na Engineer Hersi wakiwa wapo katika mazungumzo. Je, JONAS MKUDE ataweza kutua ndani ya klabu ya Yanga kuitumikia Yanga? Na je, akija Yanga atapata nafasi au ndio itakuwa yale mambo kama ya aliyokuwepo Simba na kalishwa benchi na Mzamiru Yassin? Nadhani mnajua sasa hivi fikra kiwango cha Mzamiru Yassin hamna mtu yoyote anachokifikia pale Simba. Ukimkalisha yule benchi lazima watu wakae wanakuangalia wewe vipi, mbona unamkalisha mchezaji wetu nje? Una maswali mengi sana ya kuwajibu wana Simba. Hivyo JONAS MKUDE ameweza kuzungumza kwamba yuko tayari kuondoka klabuni hapo, japokuwa leo ameelekea Mbeya akiwa amepiga tizi mara ya mwisho mwisho, na amesema baada hii ya mechi ya Ihefu atazungumza kikamilifu zaidi na atatoa kauli yake ya mwisho kabisa kuhusu klabuni hapo hatokuonekana tena. Lakini ukiachana na hivyo, JONAS MKUDE pia walikuwa wanawasiliana yeye na rais kule wa Singida Big Star. Singida Big Star na wao wako njiani kumnasa kiungo huyo JONAS MKUDE, lakini kwa asilimia 99 au asilimia 90 kwamba kiungo huyo anatarajiwa kwenda Singida huko Liti mjini Singida kwenda kuitumikia timu hiyo ya Singida kwa miaka ambayo itajulikana. Hivyo ataweza kutoa tamko rasmi baada ya mechi ya kesho akiwa wanapambana dhidi ya Ihefu. Kumbuka waliweza kupambana hapa Azam Complex katika mchezo wao wa Azam Federation, nikizungumzia shirikisho la hapa nchini Tanzania. Hivyo JONAS MKUDE atatoa kauli yake kesho baada ya mchezo wa Ihefu kule Mbarali, Mbeya. Tutegemee mambo makubwa sana, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kuacha comment yako hapo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na uweze kupata notification zetu pale ambapo tunapoposti habari zetu. Huyu ni JONAS MKUDE wa Simba, alikuwa anaipenda Simba kweli kweli, na unakumbuka kipindi fulani hivi JONAS MKUDE alikuwa anahitaji kuondoka na akakanusha hizo habari, hatohitaji kwenda timu yoyote, anaipenda Simba, hatabaki pale pale. Hivyo kuna wachezaji wengi sana sana hapa duniani, watu naona duniani na virabu vingi na wachezaji wakubwa wanasema sitoondoka timu hii. Mfano mzuri tunaye Lionel Messi, raia wa Argentina huyu ambaye aliweza kuzungumza kwamba yeye atabaki Barcelona forever, lakini mwisho wa siku akaweza kuondoka hapo Barcelona na sasa hivi yuko PSG. Hivyo mchezaji pia mawazo yanabadilika, lakini pia kila kitu kinabadilika katika maisha. Huyu ni JONAS MKUDE, kiungo ni Mtanzania na kiungo namba 6 wa hapa Tanzania na Simba Sport Club. Hivyo tunaelekea kwa mchezaji ambaye amezua gumzo.